Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mimi ndugu yenu Ahmad Badawy mwenye baba, kwa wengi ambao kwamba imekuwa haina budi nitoe sauti hini kama tangazo kutoka kwangu mwenyewe kama mufti, kutoka kwangu mwenyewe kama mkuu wa riadha Amu, ambapo kwamba napo ni mahala palokuwa pakishughulika na mpaka sasa pashughulika kwa habari ya mwezi. Natoa ilani hini, si mauidha wala si makatazo wala si kuamrisha wala si kukataza, ni msimamo wangu na msimamo wa Baraza la Fatwa ya Kenya na msimamo wa mamufti walioko Unguja, Tanzania bara na kwetu Kenya, ambao miaka zote za nyuma sisi tuko katika hali hiyo, kwamba jana mwezi 7 Juni 2024 kulingana sawasawa na Dhulqaada mfungo pili mwezi 29 1445 twalikusanyika Mombasa kuangalia mwezi na zifaya zetu, tukauona mwezi sote tulokuweko, na sisi si tu tuliouona, bali ulionekana kwa tawaturi. Maana ya tawaturi haikuhitajia mtu mmoja au wawili, watu kadha wa kadha, kwa namna ambayo haiwezi kuwa mtu atadhania tumepangana hunu mwezi kuupanga. Tumeuona sisi na tusokuwa sisi Mombasa, Malindi, Amu na sehemu kadha wa kadha za hapa Kenya na sehemu mbali mbali Tanzania na Unguja. Kwa hilo, kwa kwamba mwezi twaliuona siku ya Juma mwezi 7 Juni, Dhulqaada 29 itakuwa Idi, kuswali kwetu Idi. Hii ni si hukumu, ni kueleza sharia. Simwambii mtu usifunge, simwambii mtu funga, simwambii mtu usiswali, simwambii mtu swali, lakini maoni yetu sisi Baraza la Fatwa Kenya na mshikamano wa mamufti katika Afrika ya Mashariki, sote msimamo wetu Idi itakuwa Jumatatu Juni, mwezi 17 Juni ndiyo itakuwa ni siku ya Idi. Sisi tutaswali. Kunena sisi tutaswali, hatumwambii mtu usiswali, mtu nafuate atakapo kufuata shauri yake, isipokuwa tu italeta ajabu. Ulimwengu wetu wote wa hapa Sharqi Afrika, khalaiki walioko hapa wote ni madhhabi ya al-Imamu Shafii. Hayo hakuna mwenye kuyapinga, na ni wajibu wa imamu au hakimu aliowatawali watu wake awahukumu kwa mujibu wa madhhabi yao. Kutiliwa madhhabi mengine yoyote na yoyote ni kinyume cha kutupeka kifikhi, ni kinyume kutupeka na mwendo uliokubaliwa kwamba kila mmoja kwanza una matlai yake. Matlai yake hakuna sofahamu, ni kwamba kila watu wana mipaka yao ya kuweza kufuatana. Sisi watu wa Sharqi Afrika, watu wa Mashariki ya Kati, Kenya, Tanzania, Unguja na majirani, sote matlai yetu ni mamoya. Mwezi ukionekana popote katika matlai yetu sisi twafuata. Ikiwa ni nde ya hapo, haikutulazimu sisi, haikulazimu wala mtu asishughulike na hayo. Kila mtu ashughulike na matlai yake. Kuna watu mpaka yeo ni Jumamosi kwao hawayauona mwezi, wataangalia yeo. Hili ni kuthibitisha kwamba kila watu wana matlai yao. Zitabu zote za fiqhi za al-Imamu Shafii na zinginezo za thubutisha wazi zikituambia kila watu wana ru'ya yao. Kuangalia mahala pangine, hiyo haiko kwetu sisi wa madhhabi Shafi. Kwa wale ambao kwamba wao wataka kusikia sauti yangu hapa Kenya, Tanzania, Uganda, na kunambia mbona Sharifu hatuyasikia sauti yako, hata hawanambii sauti ya baraza la fatwa, sauti yangu. Basi hii ni sauti yangu, msimamo wangu ni hunu nilokwisha kuutangaza, na mtu ana khiari yake afuate atakapo kufuata, na kuna yakini mwezi uliotangulia kutangazwa haukuweko, hakukuwa na mwezi kabisa, na tumesikia kwamba umeonekana na umetangazwa na mahakama kubwa ya Saudia. Hakuna kitu hiko, nawaambia hakuna, hakuna. Ulama wa Saudia wote wamenena hakukuwa na mwezi wala hakuna mwezi, na hata kama ni namna yoyote, kila mtu na matlai yake. Masuudia hawataki kufuatwa na wao hawafuati watu, wana msimamo wao wenyewe. Sultanatu Omani ni kadhalika, na serikali kadha wa kadha ambazo kwamba zaamini matlai ni namna hiyo, kila mmoja atafunga mahala kwao. Walikuwa na hamu kutoka Pemba, kutoka Unguja, kutoka Rwanda, kutoka Dar es Salaam, kutoka hapa Kenya. Talabati wetu wote waliotapakaa hapa Kenya, walioko katika eneo la Kenya na walioko katika eneo la Tanzania na Unguja, basi sauti yangu ni hini na msimamo wangu binafsi na baraza la mafatwa yetu yote ya Afrika Mashariki. Yeo ndio tarehe mosi, Jumamosi. Sasa tukuwa hesabu mpaka tarehe 10 ndio Idi yetu, tarehe 10 Jumatatu. Fanya hesabu kwa uzuri na utunge umoja wa Waislamu ambao kwamba huku kwetu huko nyaka na nyaka 1980 tuko katika hali hiyo sisi, na sasa tuendelee ule ule. Mwenye kutaka kunena hili, mwenye kutaka kunena hili, hayo ni maoni yake, lakini mimi baraza la fatwa, msimamo wetu wa mashirikiano na mafatwa yaliyoko Afrika Mashariki ni matlai yeo Jumamosi ndio mwezi mosi. Twaliuangalia yana mwezi 7 Juni tukauona. Ikiwa twaliuona mwezi 7 Juni, basi yeo mwezi 8 itakuwa yafuatia tarehe mosi. Ikiwa nilikosea hapo mutarakibisha. Siku ya Ijumaa twaliuona mwezi, na leo ni tarehe 8, ni tarehe 2. Idi ni Jumatatu mwezi 17. Kwa ajili hiyo nadhani wamesikia sauti yangu na wamesikia msimamo wangu kabla hizo fatwa, kabla hono kushirikiana Afrika Mashariki, wamesikia sauti yangu shakhsian, na sauti hii ndio sauti yangu na ya riadha na ya mamufti sote tulioshikana. Apendao kufanya lingine ni sawa, lakini tuweni wa kweli. Tuweni kweli, tuweni wa kweli. Hao watakao kufuata hoko wafuata wapi? Wenye kufuatwa ni hao tu. La kwanza. La pili, kuna ithbati gani wenye vifaa vya mashini ya kuangalilia nyezi East Africa Moonsight ambao kwamba tushirikiana nayo na wengine Maskati na sehemu mbalimbali wametangaza kwa Kiarabu, kwa Kiswahili, kwa kila namna. Hakukuwa na mwezi siku ulioangaliwa mwezi wa kutangulia, hakukuwa na mwezi. Ulimwengu mzima watuambie kulikuwa hakuna mwezi sehemu ya kwetu huku. Haya ndio yangu na nimependa kuyazungumza kwa sauti yangu. Siku ya Ijumaa tulipoangalia mwezi, aliotangaza ni Sheikh Muhammad Dur, baraza la maimamu, na waliohudhuria watu kadha wa kadha, kwa namna hakukuwa na ubaranganyifu wowote. Tumeuona kwa uzuri kama sura tulikuwa tukiupokea kwa ulamai wetu wa nyuma, na yana tumeupokea ya ule ule, walillahi alhamdu. Na rai ya mtu ni rai yake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.